Ladies and gentlemen, welcome to the Rogers Kakasungura YouTube channel. Kaka, we should all agree that the current Kenya Kwanza administration is pushing us back to the 1960s and 70s, when in Kenya, nobody, I say nobody, was allowed to criticize nor speak against the government. That is where we are heading to. Whether you like it or not, there are some realities we need to face as Kenyans. Mahali tunaelekea kama taifa la Kenya ni babaya. As we speak, Kenya is a country where freedom of speech is constitutional. Freedom of expression is constitutional. It is not a request. We cannot beg the government to agree with all Kenyans in opinion. And the government cannot force Kenyans to agree to their opinions. Kenya is a democratic country. Katika taifa la Kenya, sheria inasema kupiga kura iwe kwa secret ballot. That is why enzi za Moi watu walikuwa wanapiga mlolongo. You are able to see kaka amempigia nani mlolongo, because people could openly vote by lining up. Kupiga kura kisiri ni kikatiba, ni sheria ya Kenya inayosema secret ballot voting, either in parliament, either in school, hata kwa chama pale nyumbani kijijini, voting should be on a secret ballot. Ni sheria ya Kenya, sio mimi. Rais wa taifa la Kenya amewekwa ili awe ni mtu ambaye anailinda na kuiheshimu katiba ya taifa la Kenya. That's what I know. The president is a custodian and a defendant of the Kenyan constitution. As you all know, we have the 2023 finance bill. And those who have read the finance bill like me will agree that yes, there are things we do not agree to it. Like now, do you know I will be forced to pay on a yearly basis, away from the insurance, I will be forced to pay to government. I will be forced to pay for my car on a yearly basis. Wale mko na saluni kama mtalipa sijui ni 5000 per month, away from insurance, away from mafuta, na mafuta imefika 200 shillings per liter. Hata bwana utaenda kumlipia bibi yako kwa serikali every month. Yes, it is in the bill. So there are people who do not agree to that bill, not the entire bill, but there are people who do not agree to some sections of the entire bill. That is what they are telling Ruto to rectify. But it seems like the president is determined by all means possible. Hata kama ni kukufa, hata kama ni vita, he is determined to see the bill pass. Very determined. But where are we heading as a nation when you find a president standing in public to threaten members of parliament?
Kaka, before I proceed, leo kuna yatima amekuwa akinipigia simu 4 days, niambia kaka, tafadhali ninakufa, kuja, ninakufa. Alizaliwa wazazi wakakufa hata before awaone. Amepigana na umasikini sana, hakubarikiwa apate mtu rafiki mwema ampeleke shule asome, so hakukanyaga darasa la mtu. Ako na shamba lakini amejenga nyumba ya nyasi, grass thatched house. Ameoa, ako na watoto wanne. Hao watoto hawaendi shule, hawana nguo. Hiyo nyumba kukinyesha wananyeshewa, hawana kitanda, hawana meza, hawana kiti, wanaisha tu maisha ya upweke. So nilipowatembelea leo, they only had one request: kaka, tafadhali naomba tujengee nyumba mahali tunaweka hawa watoto wasinyeshewe. Nikawaambia Mungu akitenda nitarudi. So Wakenya wenzangu watukufu, naomba munishike mkono. Biblia inasema mayatima na wajane ni wangu, hao ni watu wa Mungu. The Bible says the orphans, the widows, they belong to God. And the Bible says a true gospel is that which when you visit the orphans, the widows, and the sick in their time, and the poor in the time of affliction. That is the true gospel. Kaka, nikatembea pale nikapata watoto wanalia njaa. I was forced nikimbia supermarket niwanunulie chakula. With all due respect, siasa kando, nishikeni mkono, kesho nirudi, I put a smile in this family. That is all I'm requesting from you. I need iron sheets. I need nails. I want to thank, there is one sister of mine, sitaki kumtaja jina, ametutumia donation yake and God bless you. I need 38,000 for iron sheets. I need windows, I need doors. Nahitaji miti ya kupasua ya kujenga. So kama Mungu atakuguza, you can donate your 10,000, 20, 30, 100,000, whichever cash you can. We go and put a smile in this family. Kaka, this is what I was saying. A president stands in public to threaten members of ati nataka nione wale mtakataa bill. Honestly, where are we heading as a country if a president stands to threaten members of parliament? He is forcing members of parliament to vote for the bill. Na anaapa akisema haki ya Mungu. Unajua Ruto tunamjua kama Mkristo. Wakati anaapa, it creates some unnecessary discussions. Rais anasimama anaapa na kusema kwamba nataka nione, I want to see wale watapiga kinyume na mswada. Hey, threatening members of parliament, really? So Ruto is demanding to kill the constitution and he wants to force members of parliament to vote in public. It's a sad state of affairs in this country. Kenya is on trial. Democracy is on trial, ladies and gentlemen. The constitution provides for secret balloting. But because some people are fearing the bill will flop, now they are forcing members of parliament to vote in the public so that whoever will vote against akanyagiwe maendeleo, afanyiwe intimidation. That is what they want. Kenya is a dying country. Kenyans, we must rise up and stand for true justice. We should rise up and defend the constitution. We expect the custodian of this constitution to respect it and honor it. It says secret balloting. Respect it. Honor it. Heshimu katiba. Heshimu katiba. To me, these were unfortunate sentiments from the president. Very unfortunate. Very unfortunate.
To me, if I was asked, he should find time and withdraw the threats. You cannot force people to publicly vote when the constitution you've been put to protect guarantees for secret balloting. Kenya is on trial. And I agree, as I said during the campaigns, expect the Museveni-like regime in this country. I have no apologies to make, and that is a reality. Can we listen to the president?
Sijui kama tunaelewana. So hapo hapo tuko pamoja kabisa, ndio tuendelee katika barabara ambayo itatuweka kama Wakenya pamoja. Nimesikia ya kwamba kuna watu wanasema ati siku ya finance bill kila mjumbe ajulikane amefanya kazi gani ama amepiga kura upande gani. Mimi nakubaliana ya kwamba kila mjumbe ajulikane amepiga kura wapi. Mimi nangojea mbunge mwenye anaenda kupiga kura ati kupinga mpango ya serikali kuwapatia hawa vijana ambao waliwapigia kura ati ajira. I am waiting for the members of parliament who will go and vote against the plan to give these young people, majority of them, they are voters. I am waiting for them to go and vote against the employment of these young people. I am waiting for members of parliament to go and vote against housing that would give these people a chance to own a decent home with 5% mortgage when you yourself as a leader is getting a mortgage because of the taxes paid by the people of Kenya of 3%. Mimi nangojea wale wabunge watakuwa kule bunge, ni tuwaone kwa macho kwamba wao wanapinga ati ajira ya hawa vijana ambao waliwapigia kura, wanapinga mpango wa manyumba ya hawa waungwana na 5%, ili hali yeye mjumbe anapata 3%. Si ni mzuri tujue ni kina nani watapiga kura against this finance bill, ama ni namna gani wananchi? Na mimi nataka niwaulize ndugu zangu,